Uso kwa uso na mwanangu Dickson Ambundo, mchezaji wa Singida Fountain Gate. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini kikubwa ni maisha yake kwa ujumla ndani ya soka na hata nje ya soka. Nipe tano mwanangu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Siku nyingi, mara ya mwisho nafikiri tumeonana Tanga ile, eh?
Ilikuwa Tanga.
Ulikuwa upande wa pili kule. Niambie mambo yanaendaje?
Fresh. Mungu anasaidia sana.
Bana, kwanza kabisa swali langu la kwanza kwako. Siku zote siku yako unaianzaje?
Napoamka asubuhi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo naangalia kitu gani cha kufuata. Kama ni muda wa mazoezi nitaenda mazoezi, kama ni muda wa kunywa chai basi nitakunywa chai.
Lakini kwanza unaanza na dua.
Naanza lazima.
Napiga dua kweli ndugu yangu? Kabisa. Ni mchezaji gani wewe alikuwa anakushawishi kabla ya kuingia kwenye kandanda na hivi sasa? Yaani ni mchezaji ambaye kipenzi unamkubali sana?
Wachezaji nao wakubali ni wengi na hakuna mtu alionishawishi. Mimi nimeanza kucheza nipo mdogo, hakuna mtu alionishawishi, ila wachezaji na wakubali ni wengi, nikianza kuwataja sitawamaliza.
Kuna hata mmoja?
Wapo kibao, wapo wengi, labda kama niwataje wengi.
Mmoja tu yani.
Mmoja.
Unayemkubali? Hata wa zamani?
Emmanuel Swita.
Nani?
Emmanuel Swita.
Aha, Emmanuel Swita, fundi sana. Kweli unafuatilia soka. Na mbali ya hilo, nje ya soka unapenda kufanya nini?
Nje ya soka napenda kufanya biashara ndogo ndogo, nikiwa kama likizo, kuna biashara ambazo nakuwa nafanya.
Uko kambini yani. Mchezaji gani ni mcheshi sana? Ukimwona tu lazima utacheka.
Rafiki yangu Wadada.
Wadada eh?
Wadada, Nicholas Wadada.
Anazingua sana.
Anazingua mcheshi sana.
Kweli? Ukimwona tu tabasamu.
Lazima ucheke.
Bana, sasa hivi SportPesa tuna kitu kinaitwa Super Jackpot. Imesimamia kwenye zaidi ya shilingi bilioni 1. Yaani bilioni 1 na milioni 100 kama 44. Wewe ndio kwa mfano bilioni 1 imekudondokea sasa hivi. Umeshinda hiyo Super Jackpot bilioni 1. Unaifanyia nini?
Mimi nadhani cha kwanza nitaipeleka kwenye mifugo na kilimo.
Cha kwanza yani. Bilioni 1 yote unapeleka kwenye mifugo na kilimo.
Napeleka kwenye biashara.
Umemaliza.
Siwezi kumaliza, vitu ni vingi, ila nitaangalia, umesema niangalie.
Cha kwanza.
Cha kwanza nitaenda kwenye mifugo.
Mimi mwanangu cha kwanza ningeenda zangu kwanza Dubai natulia kwanza. Afu baadaye ndo nakuja kuweka.
Sasa nikiweka kwenye mifugo hii hapo, baadaye sasa nikiingia tena.
Utaenda tu Dubai. Asante sana bana, nashukuru kwa kunipa ushirikiano wako.
Asante sana, shukrani. Asante sana.
Nipe tano.